Katika kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya BUSOKELO, na hapa ni kipindi cha maswali ya papo kwa papo. Diwani wa kata ya Itete Gwandege Mwamonje anahoji juu ya mradi wa maji ulio katika kata hiyo kijiji cha Kirugu kutofanya kazi ingawa tayari pesa zote zilikwishafika katika mradi huo. Mwenyekiti wa halmashauri ya BUSOKELO Anyosise Nchobero analipeleka swali hilo katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rungwe na kutoa malalamiko yake pamoja na kuonekana kukerwa na wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kutotimiza wajibu wao ipasavyo katika halmashauri ya BUSOKELO na kutaka wapate majibu. Je, taasisi hiyo inafanya kazi kwa upande mmoja wa halmashauri ama halmashauri zote? Ungana nami Gerard Mwamwaja wa Mawio TZ Online katika ripoti hii.
Swali la papo kwa papo. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha kwa ajili ya mradi wa maji kata Itete kwa maana ya kijiji cha Kirugu. Awamu ya kwanza tulipata milioni 310. Baada ya kuona mapungufu wakaongeza zaidi ya shilingi milioni 100. Ule mradi umejengwa lakini hautoi huduma kwa wananchi, kwa maana ulipangiwa vituo vitano vikamilike. Vifaa vimeletwa, lakini tumeendelea kufuatilia, lakini ule mradi mpaka leo haujatekelezwa. Nini kauli ya halmashauri kwa ajili ya ule mradi ambao ulitolewa fedha zilizokamilika lakini bado hautoi huduma kwa wananchi?
Na kweli tunalipokea, lakini tunalipeleka kwa ofisi ya DC kwa sababu ndiye analisimamia. Mheshimiwa Dasi, hii RUWASA tunaomba tukuambie ukweli. Aidha mtuambie RUWASA Rungwe hawapo kwa upande wa BUSOKELO. Swali kama hili linaulizwa, mradi umewekwa, umepewa fedha pale, ulitakiwa ufanye kazi, haufanyi kazi. Tukiwaita kwenye vikao waje waeleze, hawaji. Juzi tulikuwa na kikao hawajaja, kikao kilichopita hawajaja, wanaandika tume barua, wanaeleza mjieleze wenyewe, hakuna mtu anawakilisha. Sasa hii RUWASA ni ya kwetu au ni ya ofisi yako? Kama inawajibika kwako na wewe uko pamoja na sisi, tunaomba ifanye kazi na sisi. Tunafahamu RUWASA wilaya hawataki kujibu, mkoa hawataki kujibu. Hatuwezi kuwasiliana na waziri wakati tunao watu hapa. Kwa hiyo tunatoa agizo kwamba RUWASA aidha wajitathmini. Tunataka mradi na miradi yote walionayo kwetu ifanye kazi, waje watupe taarifa sahihi kwa nini miradi haifanyi kazi. Lakini pia na wewe kaeleze kwa nini hamwendi BUSOKELO. Tunazo taarifa, utapata barua inakuja ikieleza kwamba RUWASA hawataki kuhudhuria vikao vyetu, na hata hili baraza wanajua, lakini hawapo. Hatuhitaji kubembelezana na watu, walikuja kufanya kazi za wananchi. Rais hakuajiri watu hao kwamba wao wakae ofisini au wafanye kazi za ofisini, waje wafanye kazi za wananchi. Tunataka maji, hela zimekuja, utaalamu hajakamilisha, tupati maji sababu hatuioni. Kama imeshindikana, waturudishie wenyewe, tuisimamie wenyewe. Kwa tunatoa agizo la RUWASA, RUWASA wilaya na mkoa, BUSOKELO wapo au walishaondoka? Ndio swali letu la kuondoka nalo leo. Nani imefika mheshimiwa, atapata majibu yako. Na mheshimiwa, nani ndio kilio chetu, si ndio? Tunashukuru hivyo.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi wa Safirisha Limited. Tunakuletea fursa kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya, inaitwa Wekeza Gari. Inaitwa Wekeza Gari. Nini tunachokifanya? Moja, kuna watu wengi wana magari, anaendesha asubuhi anakwenda kazini, gari ameipaki, jioni anarudi, ameweka mafuta, matengenezo gharama. Sisi Safirisha Limited tunakupatia dereva, hiyo ni moja. Mbili, tunakusaidia matengenezo ya gari, lakini tatu, tunasimamia shughuli za kuifanya gari yako iongeze kipato. Tunasajili gari yako kwenye huduma mbalimbali tunaita ride sharing, kwa maana ya Uber, Bolt, Farasi, ili kila mwezi uweze kuingiza fedha badala ya gari yako kutumia fedha zako. Gari ni kwa ajili ya kuingiza kipato na gari si kwa ajili ya matumizi ya kutoa fedha sehemu nyingine kwa ajili ya gari yako. Karibuni sana.